Vilitengenezwa kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Somo letu la kichwa tunasema ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ukiona kitu chochote kimetokea, ujue kwanza kilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, ndio kikadhihirika kikaja kwenye ulimwengu wa mwili. Ukiona mwanadamu amezaliwa leba, kitoto kinalia ng'aa ng'aa, ujue sio kwamba ndio anaonekana hapo, alishakuwepo katika ulimwengu wa roho, kwenye viuno vya baba yake, kwenye tumbo la mama yake, akaishi kwanza. Na watu wengi huwa hawahesabu yale maisha ya mtoto anayeishi tumboni au kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu anayechunguza viuno. Anachunguza nini? Kuna vitu viko kwenye kiuno ambavyo akitizama anaona kuna Mariamu, anaona kuna Ana, anaona kuna Baraka, anaona yuko ndani ya ile kiuno cha yule mwanaume. Ndio maana Biblia inasema alimwambia Yeremia, nalikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kule mahali yuko kwa Yeremia, Bwana alikuwa anamjua, Bwana alikuwa anamuona. Haleluya, amina. Chapia Yesu makofi mazuri. Wewe hapo ulipo unaweza kufikiri nimezaliwa mwaka 1975. Ulikuwepo kabla hata ya mwaka 75, ulikuwepo. Baba yako amezaliwa lini? Amezaliwa 1945. Alipozaliwa tu baba yako na wewe ulikuwepo. Kwa nini? Angalia wakati Ibrahimu anaambiwa, Ibrahimu, ninataka nikupe mtoto wa kiume na jina lake ataitwa kitu fulani. Angalia alichofanya Ibrahimu. Ibrahimu akaenda kwa mjakazi, yani mfanyakazi wa ndani, akazaa naye. Yule mtoto akazaliwa. Alipozaliwa, Mungu akamwambia Ibrahimu, yule niliyekuwa nimekuahidi sio huyu. Maana yake kuna mtoto alikuwa anamuona kwenye ulimwengu wa roho, yuko kule kwenye viuno, hajatoka bado. Nisikilize, kuna mambo wewe ambayo unayatazamia yatokee katika ulimwengu wa mwili, tayari yalishaonekana kwenye ulimwengu wa roho, yapo tayari, yapo tayari kwenye ulimwengu wa roho. Huyu dada nimwambia kwa habari ya mume wake, hajafunga ndoa, lakini tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna mwanaume wake. Maanake akikosea ataenda kwa mwanaume mwingine, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mume wake. Sikia, wewe unaweza kuwa unasumbuka sana, lakini katika ulimwengu wa roho kazi yako tayari ipo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kuchukua vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ili uviactivate kwenye ulimwengu wa mwili. Sema amina, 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 amina. Sasa Biblia inasema hivi kwenye